Beat Zone na Smart Papo Lalila.
Lakini akaja akatokea mwanamke mwingine ambaye ni mzuri kumshinda yule uliokuwa naye. Mwanamke wako always anakuwa ni mzuri, na najua hilo, ndio maana ukamchagua.
Sasa Ndio.
Lakini anaweza akatokea mtu ambaye atamzidi japo kiduchu labda kwenye ule muonekano kwa muda mpya, kwa sababu unajua mtu mpya anakuwa ana uzuri wake na yeye.
Yeah, ni kweli.
So kivyo vyote, kama ni mwanaume ama mwanamke, lazima utakuwa na ile nyoyo ama nafsi ya tamaa fulani kwamba sijui niende nikamapproach, sijui niende nikafanye nini, umeona eh?
Yeah, ni kweli.
Sasa hicho ndicho kitu kilichotokea kwenye Wasafi pamoja na Clouds Plus.
Ndio.
Of course mimi siongelei upo radio gani, upo station gani.
Ndio.
Upo katika kazi yako ni sasa nimekutolea mfano upo na mwanamke wako.
Ndio.
Lakini ametokea Wasafi ni mwanamke mpya kwako na ni mzuri.
Ndio.
Umeona? Humjui, unataka uende ukamjaribu, anaweza akani approach, anaweza akakubali approach yangu.
Ndio.
Umeona? Ndivyo ilivyo. Sasa kama mtu anaweza akawa na mpenzi wake na akajaribu mtu mwingine, kwa nini wewe ushindwe kujaribu kwenye nafasi nyingine, hali ya kuwa hata bosi wako ameweza kukwambia kwamba mimi nipo kiroho safi, nenda katafute riziki?
Sasa.
Yeah.
Okay. Na tukizungumzia kuhusiana na wasanii ambao waliweza kudisi au kuweza kuwazungumzia kuzungumzia kiutofauti zaidi watangazaji wa radio au ni media kwa ujumla na wale waenda kushiriki kwa pale Wasafi na pamoja na zaidi na zaidi ili kiki zaidi kuhusiana na Wasafi. Huku kwingine bado story hazijakuwa sana.
Ni watu ambao sijui nikitumia hili neno litakuwa ni sahihi kwao, hawajajua nini thamani ya hicho wanachokiongea.
Sasa.
Sababu kila kitu kina bad impact na good impact.
Yeah.
Huwezi kujua athari za kile ambacho umekiongea mpaka upate comments kutoka kwa watu.
Ndio.
Umeona, kuna watu watakwambia kwamba hey, Smart, umefanya kitu sio kizuri.
Yeah.
Hey Smart, umefanya kitu ambacho ni kizuri. So kwa mfano wale wasanii ambao wameweza kusema hicho kitu, siwezi kuwataja, lakini wao wenyewe wanajijua. Huwezi kumuongelea mtu kama hivyo kwa sababu mtu ana njaa yake, anatafuta kitu kwa ajili ya maisha yake.
Ndio.
This is my life, man.
Sasa.
Umeona?
Ndio.
Kama mimi nimeweza kutajwa, kama nimefikia nafasi fulani, kwa nini hajatajwa mtu mwingine?
Yeah. Sasa.
Kwa nini? Si kwa sababu nimeamua mwenyewe kwenda. Umeona? Lakini nikifikiria kwamba okay, nimuogope mtu fulani, labda nikae nyumbani ama nifanye nini, nisingetajwa na asingenijua mtu pia.
Okay.
Umeona? And that's how ilivyo. So mi nadhani kwamba wakae chini wajiulize kwa nini mimi namsema yule aliyekuwa mwisho wa siku namfuata yule yule na muomba kwamba anifanyie promo.
Hivi inavyoonyesha wasanii kweli wanaweza kawa wako na ushirikiano mzuri sasa hivi na mapresenter, baadhi ya wasanii ambao wanajaribu kudiss hawa mapresenter.
Hakuna mtu ambaye anatarajia kuweza kupata jambo zuri hali ya kuwa amefanya kitu kibaya kwa mtu.
Sasa.
Haiwi kwa mnyama kama ukiwa unamtreat vibaya, basi na yeye ana react vibaya.
Ndio.
Sidhani kama kwa binadamu inaweza ikawa eti atakuonea huruma. Umeona? Wewe ni binadamu, una nyongo unajua. Alafu mtu anakuambia kwamba eti wewe umekosea, umefanya hivi na hivi na hivi.
Yani kweli. Yeah.
Alafu mwisho wa siku huyo huyo anakufuata kwamba oya Smart, nipe airtime, nipe promo like hivi na hivi na hivi. How can you just be someone ambao utakuwa na huruma ya hivyo? Mtu gani wewe?
Sasa.
Atakuwa mtu wa maajabu.
Tena mtu wa maajabu sio kidogo.
Naomba jamani niongee chochote.
Ya, The Brain iko naye hapa, mtu ambaye labda alikopo umefunguliwa radio yako sasa hivi, tuko na The Brain Classic. Tuko na jamaa mmoja hivi. Huyo jamaa da sijui nisemeje. Pia naye ni mmoja wapo ambaye ni msanii ambaye alikuwepo siku hiyo tulipokuwa tunafanya audition pale ndani ya Wasafi, au sio? Na huyo jamaa ambaye tulikuwa tumeanza hapa tulikuwa na comedy naye, yani comedy zetu zilikuwepo hivyo, mambo ni hivi.
Smart, kitu kimoja.
Aya, tulia baba, mbona una tulia baba, baba una moto. Tu mtula, mtula mshindo. Hebu punguza nchecheto, punguza nchecheto ndugu yangu. So, kuna swala ambalo la wasanii walikuwa medisi na wasanii wakatoka pale wakazungumza kuhusiana na, wakaenda kwenye media wakaongea kuhusiana na wasanii kwa ujumla, nini ambacho kilichokuwepo, kwamba si kuna kitu gani, kuna hiki, kuna kile, lakini ambalo lilikuwepo jambo kubwa zaidi tulikuwa tunataka kujua kwa kama wewe ni msanii, je, kwa upande wako wewe iliweza Kwa upande wako wewe iliweza kukugusa kivipi, na kwa vile ilivyokuwa imekugusa wewe kama ndugu yetu au mwanetu wa nguvu ambaye unaleta ngoma zako radio tofauti tofauti ili moja kwa moja ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Hebu niambie kwa upande wako imekugusa gusa vipi kama wewe ni msanii?
Smart, kitu kimoja ambacho tunataka tukifahamu.
Yes.
Unajua Zanzibar wasanii tupo, lakini mwisho wa siku utakuta kuna studio mpya imefunguliwa. Lakini mtu atakuwa ana record label ya studio fulani, lakini anatoka studio yake anaacha, anaenda studio nyingine.
Yeah, kwenda kuangalia.
Sasa hujiulizi kwa nini yule kafuata nini kule. Kitu kimoja, wakati Wise Empire inafunguliwa, ilikuwa wasanii wote wanakuta kwa Wise pale.
Sawa sawa.
Sawa, ilivyofunguliwa Action Music ya serikali wote wanakuta pale. Kwa nini wasiriziki na studio zao?
Sawa sawa.
Hicho cha kwanza.
Ndio.
Watu ambao wameongea vibaya ni a lot of people, lakini mimi ambao nawajua ni watu watatu. Kuna Raina TZ, kuna Kijukuu pamoja na IT. Mimi nawataja sababu ndugu zangu sio kwa kuwapeleka wanachokifanya amekosea na niliwaambia.
Sawa sawa.
Wanasema kwamba presenter ameishusha. Sawa, lakini Smart wewe una future yako.
Ndio.
Mimi nina future yangu.
Ndio.
Wewe future yako naijua mimi Smart, unasema kama unataka kusogeza muziki wa Zanzibar mbele.
Ndio.
Sasa huyu ambaye anasema kama Smart kakosea kitu kibaya, muziki wake ataupeleka nani kule?
Kweli.
Mimi najivunia kitu kimoja, kwa washiriki wote ambao wameshinda Clouds Plus na Wasafi, mimi nina connection nao. Ina maana mimi nikija kutusua kule, usijiulize kwa nini nilipigwa, najua kusaidia watu wao.
Sawa sawa.
Sasa mtu kama IT ni askari magereza.
Ndio. Ndio.
Sawa? Alafu pia ni msanii wa muziki. Kwa nini asiriziki na usanii toka askari magereza?
Tatizo hili.
Tatizo la kwanza. Raina TZ ni mtu ambaye ni mwanamuziki, ni msanii anaimba. Mimi namjua vizuri dada. Na pia anasomea muziki Dao Country Music Academy. Kwa nini asiriziki na huku?
Haiwezekani.
Tunakuja kwa Kijukuu. Ni mtu ambaye anaimba lakini pia anatengeneza cover. Ujiulize kwa nini? Sasa usimwambie Smart, usimwambie Chiwile, alafu unasema hao ni watangazaji wakubwa.
Tafuta pesa.
Watangazaji wakubwa, kuna siku Smart Chakula anaingia na Verosa hapa kuja kutangaza?
Hapana.
Hakuna. Kwa hiyo tulitakiwa tuwaambie nani watangazaji wetu, jamani mnaenda kule kashirikini, lakini Mungu tunaombea dua pale. Naamini Smart ungerudi katika ATM yangu ungepaka playlist nzima ya ngoma za Zanzibar.
Ya Zanzibar. Sasa.
Lakini leo hii mimi Smart siwezi kuambia kama ukisema kama ngoma ya mtu fulani siipigi kwa kuwa kaongea kitu kile, mimi siwezi kulaumu. Na mimi nishasema sitotokea kufanya collab na watu kama wale, sababu washaeka vitu cha mbaya maredioni, na walio mind watangazaji ni wingi, na hata watangazaji ambao waliwapa airtime katika maredio yao waliwaangalia akili zao, jamaa wana faction.
Ndio.
Three people ambao wameongea hivyo vitu hawana akili timamu. Ukimwangalia Ryan TZ ni mtu ambaye kama mambo yake ni
Mambo ni hivi.
Chengu hivi.
mambo ni hivi kidogo, wenyewe kama ameenda recess. Ukija kumfuata mtu anaitwa IT pia anaweza kufanya ngoma lakini video yake ikawa ni majanga.
Mambo ni hivi.
Tunaona kwa ana ngoma yake Muhalili, lakini ni ngoma nzuri, lakini video kashapuyanga.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu watu ambao washakosa future, wanatafuta watu wa kuwadandia.
Ndio.
Kwa hiyo wamekosa kiki kwa sisi wasanii wenzao, wanafuata presenter. Smart, kitu kimoja mimi mlichokifanya mimi bana niko razi nacho, na leo hii najivunia hawa hapa.
Inawezekana vipi? Ndio.
Mimi najuana nao. Nikisema bana brother anakuja da kuleta ngoma inapokelewa kwa mikono miwili.
Sasa.
Kina Uncle Malik Wasafi waliopita, kina Jenny Kishai, mimi niko nao. Kwa hiyo najishukuru sana na mwanamuziki ambaye nina baraka za presenter wote. Kuna mtu akanitumia message akasema Zebra unashadidia ugomvi wa mapresenter na wasanii. Nikamwambia mimi nani kwani? Mimi sio msanii.
Msanii.
Kwa hiyo nanihusu hili lazima niliongelee. Kwa hiyo Smart siku zote we play part yako kama mtangazaji na sisi play part yetu kama nini?
Sasa.
Wasanii.
Wasanii.
Na mtu kama kaja pale, mtu kaja pale na picha yake kuja kupiga wasanii ili aweke katika sema nyinyi mtaanza tena nasari.
Heshima iwepo.
Si tatizo kufika form 2 afu kama repeat darasa la kwanza. Basi unatafuta nini? Si elimu ifike mbele na kitu
Elimu.
Elimu haina mwisho.
chingine. Kwa hiyo kitu kimoja Smart ambacho cha muhimu cha kuzingatia mlichokifanya bana, mimi nawasupport na nashukuru Mungu sana. Hivi sasa hivi ngoma yangu nilitengeneza cover, lakini sikuitengeneza nikaweka katika CD. Natia CD na ngoma uko Wasafi walioenda kina Nkomalik, inshallah kesho nawapatia, na watu wa Clouds Plus itafika. Alafu waseme mganga wangu yuko wapi, nitaambia waganga zangu ndio wao ambao watu mliwatukana. Kitu kama hicho.
Unajua watu wanakuwa wanashindwa kujielewa na kujifahamu.
Ndio.
Sawa? Kwa sababu wewe kama msanii unatakiwa udili sana na mtangazaji.
Yes. Yeah.
Sawa?
Alafu chingine ambacho tamu nikukumbushe, wasanii ambao waliongea leo mambo wingi hawajafika hata form 2.
Hawana akili kiufupi.
So kama ana akili kipa katoka au ameenda mimi nakwambia kitu kimoja, mimi nilimwambia Smart, nilimwambia hili ambalo linaenda kutokea leo, kama Smart asingeenda, Smart kumbe mwoga hicho.
Elimu hawana. Hafai.
Yeah.
Tam kumbe mwoga, angesema na watu wengine kama waoga. Lakini kitu kimoja ambacho kimetokea, watu wameshiriki lakini walioshinda na mbwa hongera.
Yes.
Vipi? Au Jeni kwa Harmonize alipenda zile nywele? Hapana, kuna kitu. Lakini watu wao ambao wameshinda, kuna mikono ya watu wamepitia. Jeni kapitia mikono ya watu wengi, kapitia mikono ya kina Smart, ndio amemkuza Smart kwa mara kwanza na mwasheria wa Mike ambao wanaongelea yale kwa kumfundisha vitu.
Yes.
Smart ni mtu wa kujiproud. Kazi yangu ile. Alafu cha msingi leo hiyo nakwambia Jeni hongera. Ina maana Smart akishinda pia ungemwambia hongera.
Sasa ili sana kama kuna mziki wa wasanii ambao wameongea vile wanasemekana kama mziki wa mwisho nafika Mwera, mimi naiamini. Chumbe mbali Smart. Chumbe mziki wako ukifika, chumbe mziki wako ukifika, wewe unajua, lakini mziki wako unafika Mwera. Kwa hiyo liendelee hili, na Mungu alisema kama wataingia peponi wale watu ambao wanataka. Mtume pia aliwaambia masahaba akasema basi itakuwa raha tuingie wote. So hivyo wasanii ambao watatoboa Zanzibar ni wale wanaotaka.
Ndoto.
Mimi mmoja wapo ambaye muziki wangu utaenda kule, sababu na connection na watu.
Sawa sawa.
Nitamwambia brother, uichukue CD yangu. Nitamwambia sasa hivi, kwani uchukue CD yangu nilipigwa najua na wewe tulikuwa pamoja, kwa nini?
Yeah, tulikuwa pamoja. Nakuletea maji ya bomba.
Ndio maana kuna mtangazaji mmoja wa radio
Hapana bwana.
Ah, kuletea maji ya bomba, kumbe haya maji ya kununua.
hakushiriki.
Okay, sawa.
Alisema mtangazaji mmoja, nilimwambia ukianza Wasafi ukienda kule ngoma yako kwanza ukipiga ngoma gani? Akaniambia ni mada kesi ngoma yangu. Nikamwambia ni vizuri ndugu yangu, nakuombea dua. Kwa hiyo Smart, mlichokifanya kiko right, mtu anaongea hivyo jaribu kumpeleka kidogo chekundu katika lile bati jekundu, alafu mpimeni huyo mtu akili yake ijulikane ni nini.
Kidogo.
Sawa. Chengine ambacho kulikuwa kinanihuzunisha, wasanii hao pia ndio walikuwa wanaongoza kuwa na promo kubwa. Wache Raina, Raina hana promo sababu ni mtu ambaye kama wenyewe nilikwambia before ameenda recess. Tutamtafuta tupange naye. Lakini Kijukuu alikuwa ngoma zake zinapigwa radio, nitalea mpaka mwisho.
Yeah.
Mimi juzi nimebadilisha juma, nyimbo inaitwa Utaolewa. Sasa kuna Kijukuu ngoma yake ilikuwa inapigwa Muhalili, ilikuwa inapigwa kwa nguvu kubwa, lakini sasa hivi ime lose.
Ime drop.
Wenyewe wameni sasa wenyewe hawamo, itapigwa ngoma
Hamna.
Unajua wale itakuwa smart, kuna kitu ambacho walikuwa wanakitafuta.
Kiki.
Inawezekana kwa ni kiki, umeona eh? Alafu
Aha. Unakwambia usitafute kiki kwa pikipiki.
sasa wametafuta kiki kwa pikipiki.
Baskeli ile. Ina pedeli ina.
Sasa kwa mfano tuchukulie Swaiba FM, si tusichukulie. Swaiba FM ni bonge moja la radio.
Ndio.
Umeelewa hapa Zanzibar na hata Tanzania.
inajulikana.
Ndio.
Umeona eh? Sasa leo tuseme sisi tumenuna watangazaji. Umeona kwa hapa Swaiba FM. Unaona ngoma zake zimo humu. Si tukizidelete inakuwaje?
Sasa ngoma kitu kimoja, ujue kiki ina wigo mrefu, lakini kiki hiyo hiyo sisi Zanzibar ni watu wa kuiga pale mainland, na mainland ni watu wa kuiga kule Niger.
Yeah.
Lakini ukiangalia Niger hakuna msanii hata mmoja ambaye ashaye kujaribu kutafuta kiki na mtu ambaye anaitwa presenter. Dar es Salaam kuna watu walijaribu kina Ruby, kina JD, tuliona mziki wao ulivyo drop. Ruby juzi kaenda kuomba samahani, karudi tena.
Kweli.
Kuna msanii siku moja ananiambia The Brain umeenda kuongea radio fulani, umesema kama wasanii wa mapresenter wewe uwadai wanakufanyia kazi yako vizuri. Nikamwambia ndio, kwa upande wangu mimi na wewe watafute kama kumbe ananiambia vile yeye, kumbe nasikia hiyo radio yeye kwenda kupiga magoti kabisa.
Sasa analia.
Akamwambia kama jamani nimekosea. Kwa hiyo mimi sifuati matakwa yake yeye mtu. Mimi nafuata matakwa yangu binafsi sababu mimi nina mziki wangu, yeye ana mziki wake.
Na ana mziki wake.
Mimi naambia mziki wangu mapresenter wananibeba, lakini hiyo kanga sioni na mbeleko. Sawa. Smart nilimsikilizisha kuna siku ngoma akaniambia hii ngoma hii ya kawaida sana. Mbona nilifuta? Lakini sasa hivi imekuja na ngoma kali inachezwa. Kwa hiyo sipendekezi kwa mapresenter kuwapeleka pale, no, nilienda kuangalia haya majeshi yangu ninayopeleka pale, naamini nikipeleka majeshi yangu 9, mawili yanarudi, mangapi yana score. Leo hii najivunia nina Jenny Kishai, nina Tuma, nina Nko Malik, watu watatu. Cloud Plus nina watu hao.
Wadudu
Kwa hiyo Cloud Plus usishangae napigwa ngoma ya Mondi inachomekwa na Zebreni pale. Naenda mimi. Ndio pale mpaka naongea kinyumbani.
waenda wewe.
Waenda.
Naenda. Jamani ndio hivyo, mambo yako hivyo. Mambo ni
Fire, fire.
Hivi ngoja, ulipokuwa unauliza maswali pale ndio ilikuwaje kwanza?
wapi?
Ulipokuwa unauliza maswali pale Wasafi.
Sasa jamaa aliniambia mambo yako vipi, nikamwambia bana ukiingia ndani usije ukasema bana kuna mtu kaacha afu ukasema mambo ni hivi. Alafu mtu wa namba alikuwa pembeni pia. Mtu wa namba si mtu mzuri kabisa. Kwa Smart sana iko kama hivyo, usishtuke.
Nimemwambia vipi ulisema?
Aliniambia mambo ni moto ndani huko.
Okay, dakika zinazidi kusonga mbele design kama hapa ndio kupoa zaidi kwa sababu tupo humu ndani kwenye exclusive interview kwa sababu tunataka kujua mengi zaidi kutoka kwao kwa sababu hao ni ndugu zetu, ni wasanii pamoja na mapresenter walikuwa wa radio, lakini mpaka sasa hivi tunajua wale ndo ndugu zetu, tunamwagaga ndugu yetu kama tunamuona hivi kwenye ndege taratibu anapaa hivi.
Kabisa.
Ulikuwa una wazo hivi kwamba one day utaingia Clouds hivi? One day ulikuwa una wazo Clouds Plus?
Yaani huwezi kuamini, ninayo ndoto muda mrefu sana.
Yes.
Miezi kama mitatu iliyopita nilikuwepo Dar, nilikuwa nashinda kabisa Clouds.
Yeah.
Na wale ambao unaona pale kuna baadhi ya ambao nawajua na wengine wananifahamu.
Yeah.
Lakini pale Dar mimi nilikuwa kama memba yani kwenye Clouds kwa sababu ilikuwa nashinda, unajua ile naenda nashinda asubuhi, unafika unamwambia na shida na OJ. Naomba OJ una appointment naye? Mpigie simu. Unajua wenzetu wanavimba ma president wana.
Yao.
Yaani huku labda niwaambie kitu.
Tuelewe msema
Chanzo kinachofanya mpaka wasanii wa Zanzibar wanawapanda vichwani wa mapresenter ni kwamba wanachekewa sana.
vichwani. Yeah.
Umeona? Kuna watu ambao wanatoa heshima yao, wanatakiwa kupewa airtime, lakini kuna watu wanachekewa ile kupita maelezo.
Yeah, ni kweli.
Angalia walivyofanya Clouds kwa yule msanii, ilikuwaje? Respect kwa nini imetokea? Kwa sababu wameonyesha kwamba okay, nimekosea, nimepewa adhabu hii.
Sawa sawa.
Umeona? So kuna vitu lazima vifanyike ili mradi na wao washike adabu kwamba okay, nimefanya kitu hichi si kizuri.
Inabidi kuwanyosha.
Yeah. So mimi nilifika na nilikuwa navimbiwa licha ya kuwa kwamba nimesema nimetokea sehemu fulani, namfahamu, yani nafahamu pale watu wengi nafahamu.
Unamfahamia mtu fulani.
Umeona? Nilikuwa na chat na Sudi Brown kitambo, namwambia bro ipo hivi na hivi, unajua ile kumbembeleza bwana bro mimi nipo hivi. Anakuambia okay, una kipaji, nitakijuaje kipaji chako?
Mambo ni hivi.
Umeona? Mambo ni hivi. Natuma video, umeona, kwa Insta. Yaani hakupi hata fursa ya kusema kwamba labda hebu nitumie video yako basi niangalie kwa namba. Huku si tunatoa namba. Yeye hata namba hatoi.
Atoi namba simu.
Unatuma kwenye Instagram ile Insta direct, yeah.
Instagram aione watu wote ile.
Anaona directly ile hivi hakujibu. Mimi mpaka leo Sudi nikimtumia message, maybe nikiingia Clouds atanijibu. Umeona?
Lazima kujibu.
Umeona?
Anaweza kumuondosha pwisa akakuweka pale.
Yeah.
Ndugu yako.
Umeona, so nilijitolea sana, nilikuwa nahangaika sana. Yaani mimi mpaka kufikia hapo naweza nikasema kwamba nimedeserve kwa namna moja ama nyingine. Nimehangaika sana, na historia ndefu sana. Waliosikiliza before wameweza kusikiliza, na kesho pia na interview nyingine. Yaani I have a lot of interviews zinafuatana mpaka nahisi nitaondoka.
Itabidi utueleze kidogo kwa kihistoria kako ili tuweze kuku. Unajua kuna wengi wanasikia jambazi, lakini historia yako watu haijui wengi.
Yeah.
Mimi mwenyewe pia naweza kama miongoni mwao, labda naweza kama nimesikia lakini labda nimekutia kati.
Yeah.
Lakini ukitupa ka historia kako kafupi kadogo ambako hata mmoja akaelewa kwamba kweli huyu ni jambazi kwenye huu muziki au huyu ni jambazi kama presenter, huyu ni jambazi mpaka hapa kweli alipoweza kufikia.
Yeah.
Tupe kwanza tuweze kuipata kwa upande wetu sisi.
Smart, mimi nilikuwa jambazi enzi hizo bana. Mimi sasa hivi nahisi nimepungua kwa namna moja, yani nimepungua, yani sio kwa namna moja sana.
Yes.
Umeona? Kiasi kwamba nilipokuwa hot, yani mpaka nafikia kuingia pale Bomba FM,
Sasa. Yes.
nilifanywa interview moja tu mimi.
Moja tu.
Yeah, nikaambiwa kesho njoo tena. Umeona? Lakini nikasema ni mtu mwenye bahati gani? Lakini sikujua kama Mungu alikuwa amekusudia kwamba nijifunze kidogo alafu niende nikapate changamoto nyingi.
Yes. Zaidi.
Umeona? So nikawa nasoma chuoni huku nafanya kazi. Maslahi hayakuwa mazuri sana kwa upande wangu, na nasema hivyo wazi ili watu wengine pia wafahamu kwamba nilikuwa nikijituma licha ya kuwa kwamba hakukuwa na
Ndio.
Kuliko message alikuwa anajituma kuliko message.
yeah, kuliko message.
Tali.
Mambo ni hivi.
Yeah, najituma sana. Yaani kwa mara hivyo yani, umeona? So kilichokuja kutokea mbeleni ni kwamba nilichoka kuona maisha ya chuo yananibana mara tatu zaidi. Umeona eh?
Ndio.
Kwamba nabanwa zaidi chuoni, nachoka, nakimbia kila siku, natoroka kwa sababu nilikuwa ni class representative.
Sasa. Ndio.
Yani ni kiongozi darasani. So kilichonifanya mimi nikasema kwamba okay, acha niache kazi ni kwamba niliona maisha yameshakuwa magumu huku na huku kwa wakati mmoja. Acha nikimbilie sehemu moja kwanza nione nafanya nini. Nikaenda zangu chuo kwenda kumalizia grade zangu zilizokuwa zimebaki, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenijalia nikawin chuoni.
Ndio.
Nikasema okay, acha sasa nianze kufanya kazi ya kutafuta. Huwezi amini, niliacha familia yangu kwa mara ya kwanza nalia. Hope nilikuwa DC wakati tupo kule production yani.
Yes. Yeah.
Nililia sana wakati nipo kwenye boti. Natoka machozi, nimevaa tinted nyeusi, lakini natoka machozi mpaka mtu anahisi kabisa huyu kijana analia. Kwa sababu nimemwacha mama yangu na ndugu yangu mdogo. Umeona? Na baba yangu ambaye ndo mtu ambaye alikuwa ananitegemea yupo nje. Yaani nipo mimi kama kaka, mimi kama baba nyumbani. Like naacha familia yangu kwa ajili ya kutafuta. Ni mtu aina gani? Naenda Clouds since asubuhi, narudi jioni, sifanikiwi. Nazungushwa. Mtu anakuambia, bosi anakuambia kwamba namsubiri mtu fulani anipe comment kwamba wewe umepita ama vipi, na kila ninachoenda kukionesha kwamba kipo right, lakini mwisho wa siku mtu hakupi ile airtime, hakuruhusu. Umeona? Nikasema okay, let me acha nirudi nyumbani nikaangalia upepo unasemaje. Nimerudi nikaanza kujishughulisha na mambo mengine, nikawa nazoea kidogo kidogo, lakini watu wananiambia hapana, usikatishe ndoto zako, wakiwemo watu ambao ni watu wangu wa karibu sana. Wapo watu wengi sana, watu wengi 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 sana.
Sasa.
Yeah, so Ni kitu ambacho mimi nimekipigania kwa muda mrefu sana, na ni kitu ambacho kinaniumiza moyo wangu kila siku, na ndio maana hata jana wakati wale wengine wanalia, nilikuwa naona mtu amehangaika kidogo analia, mimi niliohangaika, yani ile kuhangaika
Ukafuta machozi.
Mama, nikawafuta tena kwa kuwakumbatia kabisa, mpaka wengine wakasema kwamba timu mshindi wa kwanza ni demu wangu. Hapana jamani, haiwezekani, mimi siwezi.
Nilikuona Cloud Plus baba.
Yeah, hivyo.
Ulitisha sana.
So ipo hivyo yani. It's like mimi nilihaswa kwa muda mrefu, na ndio maana ukaona nimeweza kusema alhamdulillah, nilichokuwa nimekipigania muda mrefu nimeanza kufika katika kile ambacho nimekipigania.
Okay, right.
Ni wasanii wa hapa nyumbani, na nikianza kuwataja itakuwa kama vile kuna wengine na beef ya, ila na wakubali wengi sana, sababu wote wanafanya vizuri.
Ndio. Una ubaguzi. Okay.
Yeah.
Kitu gani unapenda sana ukiwa nyumbani kuvifanya?
Napenda sana kuongea peke yangu, na ndio kinachonipa confidence.
Kuongea peke yako. Okay. Hicho ndio kinakufanya unapata confidence ya kutosha.
Yeah, napenda sana. Yaani nikiingia room cha kwanza mimi ni kuongea peke yangu.
Kitu gani kinakukera kutoka wasanii kutoka nyumbani Zanzibar?
Wanapojihisi kwamba wao wapo too much, no.
Kivipi?
Yeah, ndio kama hichi ambacho kimetokea hivi karibuni kwamba msanii anahisi wewe kwenda pale unajidhalilisha, hali ya kuwa hata mziki wake hawezi kuchambua kusema kwamba huu ni mzuri au ni mbaya.
Funguka zaidi.
Kuna wasanii unajua kama wana nyimbo mbaya hapa, lakini wanabebwa.
Ndio, tunaelewa.
Sitaki kuwataja. Kila muda nasema sitaki kumtaja msanii. Yaani nikianza kucharuka nitataja. Na ndio maana nikaitwa Jambazi.
Mimi nataja.
Sawa sawa. Wewe kweli jambazi.
Yeah.
Mimi nataja.
Na laba nini? Kitu gani unakuwa unamisi sana kwa mpenzi wako ukiwa naye mbali?
Uwepo wake.
Uwepo wake, kuwa naye karibu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hivi washikaji wakikuzungumzia kwa ubaya, wewe unakuwa unahisi nini ndani ya moyo wako?
Furaha sana.
Furaha sana.
Wananipa, yani wananidiss manake wananipa airtime. Yeah. Unajua ukiwa unanisema kama anapita mtu mwingine ambaye ni mgeni mbele za wale watu, wanakuwa wanajiuliza, huyu anayeongelewa ni nani? Ah, sanii Jambazi. Ah, okay. Subiri tu nikamwangalia Instagram. Okay, Jambazi la burudani. Anapata kuniona.
Unapenda dem gani wa design gani kudate naye kwa upande wako?
Mwanamke ambaye anajielewa, mwanamke ambaye anajua nini anakifanya, ndio mwanamke ambaye anajielewa. Alafu ni mwanamke ambaye anatamani kuona mimi nafika mbali. Yaani mwanamke mwenye malengo, ni mwanamke ambaye ana muonekano ambao yeah,
Kitu gani cha gharama ushawahi kununua wewe kwa pesa yako?
kwa mwanamke
Kwako wewe, cha kwako wewe mwenyewe binafsi.
changu mimi.
Mimi sina tamia ya urithi.
Kitu ambacho nimeshawahi kununua kwa gharama zangu. Kitu gani jamani?
Ukampatia do.
Nikampatia du. Labda ua.
Ile ua jeusi ama
Jekundu, jekundu.
Biashara gani upendi kufanya ndugu yangu?
Unga.
Unga, upendi kuuza wasembe oh?
wasembe.
Hapana, ule ambao wanaenda kupeleka China.
Unapenda kampani ya watu gani kutembea nao?
Kila aina ya mtu, kwa sababu na kama ulinichunguza ama kama unazidi kunichunguza, mimi ni mtu ambaye na urafiki na watu wengi sana.
Sawa sawa.
Mimi sijali kwamba huyu mweusi, huyu mrefu, huyu mweupe, huyu kibonge. Mimi naishi na kila aina ya mtu kwa sababu najifunza mambo mengi kutoka kwao.
Okay, kuna kitu gani kinakukera sana ukiamka asubuhi?
Ile kujihisi mdomo wangu unanuka.
Mdomo wako unanuka.
Nakuwa sipendi, lakini sina budi.
Una
Simu yako ina password?
Hapana.
Why haina password?
Kwa sababu nahisi hata kuna siku naweza nikaanguka, alafu akatokea mtu anataka kunisaidia, akanikuta nakufa bila sababu za msingi.
Anastahili ushindi huyu.
Huyu anastahili ushindi. Na maswali haya niliweka ni kwa ajili yake kwa sababu niliwasiliana na ndugu zangu kutoka maeneo yale yale, wakaniambia kidogo nimuulize ili wanamsikiliza saizi pale nyumbani Dar es Salaam.
Yeah.
So wanasema je, kwa sawa sawa ndugu yetu, chakula gani unapenda sana kula?
Mi ni mtu ambaye nakula aina ya vyakula vingi, lakini napenda sana kula
Ndio.
wali kwa harage wewe.
wali kwa harage.
Unaweza kulipika?
Yeah. Ni kijana ambaye pia nimefunzwa na bibi mkubwa, anaweza kupika.
Unaweza kutembea na demo wa rafiki yako?
Hapana, siwezi.
Kwa nini uweze kutembea na demo wa rafiki yako?
Kwa sababu itafikia stage tu rafiki yangu atajua.
Umeelewa swali langu?
Yeah.
Unaweza kutembea na demo wa rafiki yako?
Ndiyo, naweza kutembea naye.
Kwenda naye wapi labda?
Hata cinema.
Okay, vizuri zaidi. Tabia gani unatamani mtoto wako asiwe nayo?
Asiwe mlaunga.
Asiwe mla unga.
Kama mimi babake ninavyoogopa.
Okay. Kwa mfano akiwa mtoto wa virodore juu,
Omba grozo.
Wa kiume wa kike?
wa kiume huyo.
Ndio yale yale, Mungu amnusuru tena. Kabla hata hajazaliwa.
Eh? Lakini bado hajaliwa.
Amekuuliza ni kwa mfano ndio imetokea hivyo.
Ndio imetokea hivyo.
Nitajaribu kumweka chini nikamnasihi, kwa sababu kama ni mtoto mwelewa kwa mara ya kwanza. Unajua ukimwahi mtu mwanzoni inakuwa ni ya
Anaweza kuongoka.
Yaani
unamueleza zile athari ambazo zinatokea kwenye kile kitu. Kwanza Mungu hapendi, pili unajipotezea heshima yako mtaani na kwa jamii kiujumla, na tatu ule utu wako unapotea kabisa katika mwili wako.
sasa ndio. Ndio. Hivi unapenda rangi gani?
Nyeupe.
Nyeupe.
Yeah.
Why nyeupe?
Sijui kwa nini, nahisi labda kwa sababu mimi mweusi.
Msafi huyo.
Ah, ndio maana alikopa ameenda Wasafi.
Msafi.
Hivi siku ile ambapo wewe ulikopo upo katika audition ya Wasafi, alafu mwisho wa siku ukawa umeenda kuswali, ukarudi ukaja ukaambiwa kwamba namba yako ilitajwa, lakini ndio kuingia ndani.
Yeah. Yeah.
Ulijisikiaje mwanzo?
Niliamini kwamba Mwenyezi Mungu amepanga kile kitu kitokee. Na ndio maana ukaona tumekaa nje tunaongea kama kawaida tu.
Yes.
Yeah, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba muda wangu labda haukufika, kwa sababu kwenda msikitini sio jambo baya.
Ndio.
Na nilipigiwa simu, unajua. Wakati nimeshafika mlangoni nilipigiwa simu kwamba hey Sanim, wanataja majina. Nikamwambia okay nakuja. Lakini pale pale nikatuma namba. Nikamwambia namba yangu ni hii hapo.
Ndio.
A sifuri mia moja arobaini.
140.
Yeah.
A, A 0 140.
Yeah. Yeah. Nikamwambia namba yangu ni hiyo. Nakuja lakini. Lakini sasa hapana. Sijui kwa nini nikaswali niombe na dua kabisa. Kaenda kuswali nikaomba dua. Narudi sasa.
Zamani.
Nakuta watu washaingia ndani.
Da, moyoni mwako ulikuwa
Yeah.
Sasa ni haujaamua labda kusema kuingia ndani ukasema
unajisikiaje?
Hapana.
kitu gani ambacho kilikufanya unyamaze kimya?
Kwa sababu sikukaa sana nikaona wengine wameshatoka. Na ilikuwa alafu, yeah, alafu hata ukimuuliza nakwambia walichofanya sio fair, wamechukua watu wangapi, wametoka nao.
Wanatoka wengi kwa mkupuo. Walisema watachukua watu 9, wamechukua watu 4, watu walisema watachukua watu 10, wakachukua, walisema watachukua watu 9 mpaka 12.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mwisho wa siku wakachukua watu 10 wakaingia ndani.
Yeah.
Walivyoingia ndani wakaja wakatolewa watu wakabaki 4, wanawake watatu, mwanamume mmoja.
Yeah.
Ni wengi wakawa sasa kwa nini imekuwa hivi? Aliongea Diamond, watu wengi wakamsikia na nini, lawama zikawa kama hivyo.
Yeah.
Lakini sasa tunaona ile ina maana mimi naweza nikasema kitu kimoja. Diamond alikuwa yuko sawa kuongea kwenye media, afu then mwisho wa siku akaja akabadilisha kibao pale alivyokuwa kwenye audition.
Unajua siwezi kumuongelea mtu kwa mabaya moja kwa moja kwa sababu niliwahi kuongea before hapo kwa walinisikiliza.
Yes.
Kila mtu ana mapungufu yake kwa sababu we are not perfect.
Ndio. Yani kweli.
Anaweza akawa ana udhaifu wake kidogo, lakini ana ujuzi mwingi, ama kwenye Kiingereza unaweza kusema strength, yani ambayo imejaa.
Yeah. Sasa.
Diamond ni mtu ambaye anaangalia mbele zaidi. Sijui anaangalia nini mpaka sasa hivi, lakini mtu ambaye anafikiria mbali zaidi.
Ndio. So hapa.
So, yeah, umeona, na ni kijana ambaye anahitaji support kubwa sana, kwa sababu anachokifanya Diamond ni kitu kizuri.
Okay. Ndio.
So ndio maana ukaona vijana wengi tumetaka kwenda ili tukamsaidie, sababu wewe unajua, huyu anajua, huyu anajua. Tukiingia katika kijana mwenzetu ambaye anajua zaidi, tunapata kushirikiana kwa pamoja na tunapeperusha bendera ya Tanzania yetu.
Sawa sawa.
So nafikiri kwamba kama alifanya vibaya, hii ni mitandao, hii ni radio, hapo na ni rekodi, watu wataweza kuona baadaye.
Ni kweli. Ni kweli. Sawa sawa. Ndio.
Wakimtag atapata kujifunza, okay, nilifanya kitu hakikuwa right, huyu ameongea ukweli, ameumia labda, mimi nilifanya makosa, nitajifunza.
Sawa sawa.
Naamini yeye ni mwelewa zaidi, so anaweza akajifunza kwa kile ambacho amekifanya.
Sawa sawa. Ni kweli. Okay. Okay, tuko moja kwa moja kutoka ndani ya Swaiba FM 101.9 kwenye vitu sana kijanja kidesign kama hii hapa inakuwa poa zaidi ama nini? Tutakuwa tunafanya kwetu humu ndani kosi na sana unaweza kumsikia mshikaji jinsi gani alivyotililika ujamaa wanamuita jambazi, lakini siku hizi anasema ujambazi umepungua hivi. Ujamaa alikuwa jambazi hatari. Hivi ulikuwa unatumia mtutu gani?
Nilikuwa natumia mtutu wa sauti yangu, na ndio maana kila siku namuomba Mwenyezi Mungu anijalie. Yani unajua mimi katika mambo ya ugomvi ugomvi si sana, licha ya kuwa jambazi wa hivyo, ila mimi sio mtu wa ugomvi sana, kwa sababu inaweza ikatokea labda mtu kakuchoma kisu hapa, kakufanya hivi, au kaenda kwa wale mababu babu wale, naomba sauti yake iwe nini.
Ndio. Akakubadilisha. Ibadilike.
Mimi naringia sauti yangu, unajua.
Ni kweli.
Kama ni mtu ndo kwanza unaongea na mimi kupitia simu, unaweza ukajiuliza huyu ni mtu aina gani.
Ya, ni wengi wanaweza kusema kwamba huyu jamani ni mfanyakazi wa Tigo.
Kivipi yani?
Samahani, lakini kiongozi huko nadhani umenisikia nimetaja hii nani, nimetaja hii, nimewapa promo. Labda tuseme mtangazaji, yani yule mtu anaweza kapiga simu Zantel kwa mfano labda, unaelewa?
Customer care.
Yeah, customer care.
Yeah.
Alafu unamsikia ile sauti jamaa anavyoongea.
Oh, yeah.
Ushakusikia wale jamaa wanaoibia watu simu, wanaoibia watu pesa kwenye nani? Ile sauti yao. Sasa mwanangu, kama ukiitwa yani wewe utaibia sana.
Asante.
Utaiba, yani utaiba sana.
Nashukuru.
Lakini usifanye hivyo, Mungu apende.
Ah, siwezi kufanya.
Ah, okay, najua hilo.
Mimi ni mstaarabu.
Okay, mtanga nguvu hapa unanisikiliza kwa uzuri, tunaruhusu simu 6 ambazo tutaweza kumuuliza swali Salim hapa moja kwa moja, then baadaye tutakuja kuruhusu simu 6 pia kuja kumuuliza The Brand Classic kuhusiana na video yake soon anataka kuachia video. So tuna tukiangalia itakuwaje, tutakuja kumuuliza maswali baadaye baadaye, tutakuja kujua mengi kwa upande wake. Hapa ni simu ya kwanza tunaipokea hapa ndani ya studio, msikilizaji kwenye line. Hello. Oh, ni aje mzee baba.
Poa, mshindo.
Imetuna mshira kidizani kama hapa naongea na napiga simu kutoka wapi?
Ni aje mjomba, yaani kijana huyo.
Mwanangu mimi niko fresh. Aha.
Yaani akisikia sauti nadhani hapo hado namtoka.
Ndio. Kwa nini?
Bwana anaongea na twende za ni pande za Kino.
Great at the door.
Naona jamaa ulikuwa umetulia yani ulikuwa unasubiri yani kwamba jamaa ikitaja tu simu ya kwanza.
Yaani hapo umemtegea kitambo najua jamaa.
Okay, wanangu moja kwa moja muulize swali lako.
Bwana Salim
Oh yeah.
Ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Vipi shwari?
Namshukuru Mungu.
Bwana congratulations mshikaji wangu.
Asante sana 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 sana.
Najua ni uko na hasa nyingi sana rafiki yangu.
Yeah, ni kweli.
Yeah, ila keep on your task. Unajua unachokifanya ni one day yani utafika ambapo unapotaka. Mimi just niulize tu.
Ndio.
Hivi unahisi kwamba malengo yako ni yameshafikia pale ambapo unapotaka?
Nilikuwa nataka niongee hichi kitu kabla ya wao kuniuliza kwamba nilikuwa nafanya kitu gani, lakini labda niwaambie kwa Zanzibar, hii ni warming up.
Okay. Yes. Okay.
Hii ni warming up.
Warming
Kwa sisi watoto wa kiume au vijana tumeshafahamu. Ama kwa ambaye hafahamu, wale ambao wanacheza mpira kabla ya kuingia uwanjani huwa wanapasha miili yao.
Yes. Wanapasha misuli kwanza.
Na mambo mengi sana ambayo nataka kuja kuyafanya.
Mambo ni hivi.
Nikifika huko ambapo naenda, Mwenyezi Mungu anijalie na atujalie kwa pamoja.
Yes. Kweli.
Nataka niwe kama mchezaji wa mpira ambaye anacheza kwa ajili ya kuonesha timu kubwa kwamba mimi nahitaji kununuliwa kwa pesa fulani.
Sasa. Hapa.
Kama Neymar.
Kama Neymar. Yeah.
Yeah, itakuwa hivyo inshallah.
Kama umemkimbilia Neymar, mbona utaji ya Arsenal yako rafiki yangu?
Katika timu ambazo mimi nazipenda Brazil na Arsenal. Kwa hiyo Neymar ni Brazil.
Ah, shehe mbona unabadilisha? Kila siku hapa naambia mimi Arsenal, mimi Arsenal damu, mimi. Leo nimeweka status unaona unani mind.
Arsenal Club.
Nimeweka status unani mind.
Arsenal Club. Taifa langu Brazil.
Watu waingie, waingie tu kwenye status yangu utaona nilivyomweka yule nani jamaa Arsenal wenga anaambia bwana. Naona umeni mind.
Arsenal five.
Ya Arsenal fai. Yule babu anajikanyaga.
Yeah.
Wacha tuendelee kupokea simu msikilizaji kwenye line huyu hapa. Hello. Bwana punguza sauti ya radio yako.
Halo. Vipi hapo unanipata fresh?
Hapo nakupata vizuri sana. Ongea na unapiga simu kutoka wapi?
Anaongea na Musa Jackson kutoka Mwera Kigorofani nikiwa nawakilisha timu ya Trasco.
Okay, good. Okay, kutoka pande hizo hapo niambie mwanangu mwenyewe vipi shosho?
Sure.
Okay, uliza swali lako moja kwa moja kwa Sir.
Vipi baba?
Fresh, mambo vipi?
Mambo poa sana, vipi?
Yeah, good good.
Msongo, mimi nakukubali sana.
Nashukuru.
Tena kukubali sana. Pia kaza buti, nimekuelewa sana ulichokiongea.
Yeah.
Bwana, kitu kimoja tu.
Yeah.
Kitu ambacho mimi nakuomba,
Ndio.
binadamu hawaishi la kuongea.
Kweli.
Pia kila mmoja anaongea anachojisi kutaka kuongea, ila wasamee wote waliokukosea.
Usijali.
Hapo usisahau kauli moja anasema, cheka nao ili ujue tabia zao. Peperusha bendera zangu.
Yeah. Asante sana, asante sana.
Oh! Chop!
Usijali. Bendera ya Zanzibar nimeweza kuipeperusha na naendelea kuipeperusha.
Okay, fresh na mbaya msikilizaji kwenye line. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, naongea na napiga simu kutoka wapi?
Mama Kasma kipande za Migongoni.
Mama yangu mwenyewe Mama yangu mwenyewe nitakupeleka wapi sasa?
Una pa kunipeleka.
Niko na sare humu ndani.
Umenipiga moyo.
Amenipiga kwa moyo.
Umenipiga.
Piga kwa kichwa.
Kushinda. Hatari sana.
Wacha tusikitike. Uliza swali moja kwa moja kwa Salim.
Mimi sina swali, mimi nampongeza alafu nampa pole kwa sababu mchana nilimsikia Coconut alikuwa anazungumza jinsi anavyosikitika, ni huruma mtupu kutokana na yale matatizo yake alivyomtokea, jinsi anavyotafuta maisha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nampongeza kwa alipofikia sasa hivi kwa kupata yeye mshindi wa pili.
Ndio.
Mungu atamjalia analolikusudia litakuwa, asikate tamaa, atazidi kubukua tu. Ni hivyo tu. Nilimmiss sana maana nilimzoea Bomba FM moja mbaza ya burudani, hata nikawa sioni, simpati huyu yuko wapi na master hii.
Mwambie nifuate Instagram.
Fuata Instagram utaweza kumpata kwa uzuri zaidi, yani kwa zaidi.
Ah, poa.
Haya, ushamaliza kudai watu huko?
Nisharudi saa hizi.
Ah, leo umechukua shilingi ngapi?
Ah, jana nimezipata kwa karibu 400,000 na.
Ah, okay. Sasa inabidi ongeze ongeze mpaka ifike milioni mama.
Eh?
Mpaka ifike milioni.
Usija, mbona pale ndio nimechukua hizo hapo pale sehemu moja, lakini hiyo milioni mbona kwangu mimi kama pesa maji ya kunywa.
Asante mama, hivyo hivyo. Wakamue hao.
Yaani situmii ilizi lakini cha moto anakiona.
Asante. Mama na mama nicho mama Smart mwenyewe tumemsikia vizuri zaidi. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello. Hello. Oi.
Nakuaje mwana?
Kama kawa ni aje mwanangu, naongea nawe, napiga simu kutoka wapi?
Mungu na Hussein Ahmed kutoka pande za Mwera hapa.
Kutoka maeneo ya Mwera hapo nasikia muziki ndio unapoishia wa watu hapa na nini maeneo fulani hivi. Jamaa amezungumza, sio mimi maneno yangu, ila mshikaji kasema. Leta maneno mwanangu mwenyewe, uliza swali moja kwa moja kwa Salim, tuko naye humo ndani.
Nani mwe?
Oi.
Ndio mimi nakubali sana ndugu yangu. Shukrani sana.
Nashukuru sana sana sana.
Lakini utaimba mafunzo hapo.
Yeah.
Lako.
Okay.
Kadia kusikia?
Utaimba mafunzo ndugu lako. Ndio vipi?
Eh bana, sauti simu yako ina koroma kidogo, si ungekata afu ungepiga tena. Ya atakuwa Mzee baba, unanitisha.
Oi, oi. Sasa ni mwe.
Oi.
Mimi Hussein Mafunza unanikubali na
Na okay, oh yeah. Hussein, tuliwahi kusoma Suza pamoja.
mimi nakubali sana ndugu yangu.
Ah, okay.
Nakushukuru sana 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 kakaangu.
Okay, ni refresh namba design kama hapa ina goli poa zaidi, naenda kupokea simu mbili za mwisho kwa niaba ya washikaji na wasikilizaji kwa ujumla kutoka ndani ya Swahili FM 102.9 kwenye Beats na Kijanja. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Hello, vipi vipi Smart?
Manangu niko mzuka kinoma noma mpaka unamwagika bwa. Tuko na Salim humu ndani, unaweza kumuita jambazi. Muulize swali lako moja kwa moja au uzungumze naye. Nani mwenzangu?
No. Kibenteni hapa kutoka pande ya gara Mnyamwezini hapa.
Du, Kibenteni.
Yeah.
Okay, moja kwa moja kwa Salim.
Jamaa fundi huyo akaze buti tu apeperushe bendera yetu ya Zanzibar.
Au sio?
Asante.
Yeah.
Okay mwanangu, kimbiza, kimbiza.
Popo popo siaje.
Okay, chapu hivyo ni aina mbaya, mzee chapu haraka kama ni mazamu. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello. Hello.
Mami,
Wa alaikum salam, naongea napiga simu kutoka wapi?
Wa alaikum salam.
naongea Tuma Bibi kutoka Chumbuni.
Nani?
Tuma Bibi kutoka Chumbuni.
Tuma baby kutoka Chumbuni, niambie pandezo vipi shosho?
Iko fresh.
Okay, kwa fresh design kama hiyo ndio report zaidi kwa tunakwako pia uliza swali moja kwa moja kwa Salim tuko naye mjani. Jambazi.
Mimi sina swali isipokuwa namtakia kila la heri tu katika hicho alichofanikisha, na mimi ataendeleza kuendeleza Zanzibar yetu, atapeperusha vizuri tu bendera yetu.
Yes. Okay, asante sana Tuma baby.
Inshallah.
Inaharibika sana.
Okay, hivyo haina mbaya, asante sana. Wacha niende kugusa zile SMS ambazo mlizotuma kwenye namba 0772 102 900. Inapendeza zaidi mundani design kama hiyo niko poa zaidi mchanga nguvu ambayo natusikilizia kwa uzuri. Acha nisome SMS ni ya kwanza hii hapa, anasema mambo zenu hapo usipige simu, tuma SMS tu. Huyu hapa anasema mambo zenu hapo station Swaiba, anasema huyu mkaka ana sauti nzuri hatari. Anasema mi nakutakia kila laheri uweze kufika mbele. Kilichokuwepo cha msingi zaidi, jina lako unatumia nani kwenye Facebook na Instagram? Niweze kukufollow.
Okay.
Hii sauti kwa hivi ina maana huyu ni mtoto wa kike anataka moja kwa moja kwenda na wewe hivyo. Sasa mtajie basi aweze kujua.
Mimi natumia Jambazi la Burudani, Jambazi la Burudani kwenye mitandao yote, yani ukiandika tu Jambazi, yani ukifuatisha kila kitu ambacho kipo sawa sawa, Jambazi la Burudani, hivyo tu, kila mtandao.
Jambazi la Burudani. La Burudani. Hivyo. Okay. Okay, fresh namba Jambazi la Burudani nadhani umeweza kulisikia. Huyu hapa anasema Smart huyo mkaka ana akili sana na sauti yake mashallah. Anasema Maria kutoka Fuoni.
Asante. Mbona nisifu
Acha nimeze mate. Huyu hapa anasema kweli sauti iko tofauti, anasema iko tofauti na Millard Ayo. Comment hizo design kama hapo mwingine hapa anasema nauliza huyo kaka kachaguliwa awe mtangazaji?
Asante.
Swali hilo.
Ya da lipo nje ya uwezo wangu.
Okay, ino mbaya.
Yeah.
Kidesign kama hapo chini ila umeshindwa kulijibu.
Ila nimeshinda. Yeah.
Anasema huyo kaka anaongea kama Hamisa Mobetto.
Asante sana. Yeah, niliambiwa nisifuatilie ya comment ambazo ni mbaya.
Usifuatilie.
Hii pia ni nzuri.
Ya zote inabidi uzikubalie.
Yeah.
Zini za kwako kwa sababu uwezo kukasirika kupewa comment mbaya kwa sababu hakuna kila mtu ataweza kukukubali.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah, haiwezekani.
Okay, mwingine hapa anasema da, anasema hao wasanii waliowasagia mapresenter wakapimwe mkojo.
Yeah.
Jamaa anajiita Mario anasema Mtoni Kidato Zanzibar. Asante sana Mtenga Governor nenda kusema hapa anasema Shabani Rap anasema kijana mchapa kazi hivi kazi hapa anasema nyota wa mchezo anasema kutokea Macheni anasema Mkongo anasema timu shida pamoja sana. Ina mbaya design kama hapa chani gusa SMS nyingine hapa. Ni nani hapa anasema Lama hapa umerudia. Anasema Rama hapa Muhenga anasema niko na wanangu Shebi anasema Jomo tunatisha sana hapo ndani. Huyu hapa mwingine anaenda kuiuza chapo haraka kama limozama anasemaje? Anasema mambo vipi hapo mjengoni? Anasema Salmini anasema na utetea anasema anavyoongea kama Millard Ayo. Uko vizuri zaidi na kukubali sana. Anasema Father House anasema niko na Shilaze.
Asante.
Okay, fresh na mbali design kama hapa. Nimegusa vizuri naenda kuigusa mbili za mwisho. Huyu hapa anasema show iko poa sana bwana, harakati ziko vizuri sana.
No, yeah.
Anasema kutoka kichakani. Asante sana Mtenga Governor, naenda kuigusa hii hapa moja ya mwisho. Chapo anasema oyo, hebu naomba nipigie kelele kwanza.
Yeah.
Oi! Chap! Huyu hapa anasema nisome kama Haji Muhongo, anasema rais wa mtaa wa Mzigoni, anasema kama ni vipi naomba nigongee nyimbo ya Nei, anasema ya Enia. Ili bwana love love iko vizuri zaidi. Muulize huyo mshikaji ameoa? Jamani, nikamalizia kote, kamalizia mwisho umeoa je?
Hapana, bado sijaoa.
Bado hujaoa.
Yeah.
Okay, ni fresh sana comment design kama hapo nadhani umeweza kusikia kwa uzuri zaidi na kitu ambacho kilichokuwepo kwa upande wako wewe ni ndugu yetu.
Yeah.
Una maneno yapi kuweza kutuambia au unapokuwa unaondoka hapa nyumbani Zanzibar, kwa sababu nahisi life kama inaenda kuanza hivi kidadaa hivi, hustle ushazipitia sana, lakini kwa kuwa kuchaguliwa au umeweza kupita katika ile Clouds Plus, kwa upande wako wewe yapi unaweza kutuachia maneno yapi tuweze kuyafuata kwako, kuweza kujifunza kwako, kwa sababu ni wengi wameshiriki lakini hawajaweza kupita.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe kwa upande wako umepita, na ni kitu kipi tuweze kuweza kujivunia kwako na kipi ambacho tuweze kutuachia sisi ndugu zako kuweza kuwepo nacho na wewe?
Yeah. Yeah. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa ujasiri wa kipindi chote hicho.
Yes. Yeah.
Mwenyezi Mungu ni muumba wa mbingu na ardhi na viumbe vyote, na ametuumba katika maumbile ambayo yapo tofauti, na ndio maana ukahisi labda nina utofauti fulani.
Ndio. Yes.
So yeye pia ndo ambaye amenipa uwezo wa kuongea hivi ninavyoongea, uwezo wa kutangaza nilivyokuwa nikitangaza, na uwezo pia wa kuelezea kitu kwa weledi zaidi.
Sasa.
Umeona, na ambaye ameweza kunipa mimi ujasiri. Labda ningeweza kusema kwamba kwa anayejihisi hana bahati, hakuna mtu ambaye hana bahati kwenye dunia hii.
Yes. Kila mtu ana bahati sasa.
Kila mtu ana bahati yake, ila inategemea ni muda gani bahati yako imeandikwa.
Sasa.
Kama mimi nilihangaika miaka yote hiyo, nimeweza kupita juzi, kupita jana.
Ndio. Ndio.
So sio kama sikuwa na bahati kipindi chote, ila Mungu alitaka nijifunze mambo mengi zaidi, ili nikipata niseme kwamba ya nahitaji kujiweka sehemu hii nikiwa na stahamala iliyokuwa nzuri zaidi.
Ndio.
So kitu ambacho nataka niwape watu wakifate kutoka kwangu ni ushauri wao, wanaweza wakanipa na nikajifunza pia kutoka kwao, lakini nitahitaji zaidi support yao.
Yes. Ndio. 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 Sasa.
Nimepewa support na watu wengi, namshukuru sana mjomba wangu, wajomba zangu, nawashukuru sana familia yangu, marafiki zangu kiujumla.
Ndio. Ndio. Sasa.
Umeona, nashukuru sana watu wangu wa karibu ambao wamekuwa wakinisupport kwa mambo mengi, kwa hali na mali. Na support ile naomba iwe kama ilikuwa ni mwanzo, izidi kuendelea.
Sasa.
Mitandao yangu ya kijamii ipo.
Ndio.
Umeona, eh? Unaweza ukanifollow, mimi ni mtu peace sana. Ukiandika kitu ambacho kipo kizuri, naweza nika like, naweza nika comment kabisa, nika reply comment yako.
Sasa.
Ni mtu peace kupita maelezo.
Sasa.
Kwa sababu najua ninapoenda, najua nilipo, sijui ninapoenda.
Sasa.
Na sijui nani atanisaidia.
Kweli.
Sikuweza kufikiria hata siku moja kama naweza nikakutana na mtu anaitwa Smart.
Yeah.
Wallahi leo nimekutana naye.
Kweli.
Nimekutana naye that day tarehe 27.
Tumekutana tarehe 27.
Umeona? Sikutarajia kama naweza labda nikakutana na ndugu yangu hapa The Brain.
The Brain.
Umeona?
Yeah.
Sikutarajia kama naweza nikakutana na kaka Tamu hapa.
Na Tamu. Na mwenye utamu wake.
Umeona? Sikutarajia kama ningeweza kukutana na Jenny Kishai. Nilikuwa namuona tu kila siku. Lakini wote ambao nimekutana nao nimejifunza kitu kutoka kwao.
Yani kweli. Yes. Kweli.
Na wote nimejenga urafiki nao kwa mara moja, na nimeweza kupiga hata hichi nilichokipata basi kila mtu amesema yeah you deserve it. Kwa sababu gani?
Yeah, sure.
Mtu alihisi okay anayo hii talent. Umeona?
Yani kweli.
Unajua wakati nimeshinda pale sikuona hata mtu mmoja amelalamika.
Yani kweli.
Kwa sababu kila mtu alikuwa ananiambia ulichokipata unastahili kukipata. Lakini sehemu ile iliyopita kuna watu walilalamika.
Yani kweli.
Kwa nini hata basi kwenye ile raundi ya pili hujaingia like hivi, kwa nini inakuwa hivyo? Umeona? So mimi nachoomba watu wajifunze kutoka kwangu, kwanza ustahimilivu.
Yes.
Umeona? Alafu pili wasikate tamaa, kwa sababu maisha tumeumbiwa sisi.
Yani kweli.
Na maisha tumeumbiwa ili tuweze kujifunza kwenye maisha yetu. So kama wewe leo unasema kwamba wow, huna ulichokuwa unakitarajia, basi amini kwamba muda wako haujafika. Muhimu zaidi, naomba watu waendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu popote nitakapoenda. Basi naamini wale ambao wanasapotiwa basi wanasapotiwa na watu wao wa karibu, marafiki zao, jamii yao kiujumla.
Yani kweli.
Natumia Jambazi la Burudani. Nashukuru nimeshaanza kuona zilikuwa zinatokea kila siku, lakini nahisi leo zimezidi kutokea pale nilipokuwa nimetangaza akaunti yangu.
Sasa.
So waendelee, na nipo tayari kumsaidia kila mmoja ambapo atakuwa amenifuata kwa siri kwamba naomba hichi hapa hivi hivi, nipo tayari.
Na hata
Yeah.
unasema kwamba uko tayari kutoa msaada.
Yeah, msaada haijalishi.
Kama hata no, yeah.
Subiri, subiri nirudi. Ndio maana unajua mimi nipo very smart kwenye kuongea.
Okay.
Yes.
Yeah, haijalishi msaada labda wa kipesa ama hata mawazo pia ni msaada.
Yeah.
Yeah, kweli.
Oh yeah, njoo.
Sasa mimi nilikuwa na point kitu kimoja.
Yeah.
Unasema kwamba upo tayari kutoa msaada.
Oh yeah.
Inawezekana watu wakaja kukutafuta wanawake nini maduu.
Yeah. Yeah.
Si umesema pale umetangaza Swaiba FM.
Msaada.
Msaada, mimi nimekupenda, nifanyie msaada kwenye moyo wako. Inakuwaje?
Msaada huo hauwezi kutokea kwa sababu nilisema before siwezi kuweka ile public kwamba nipo kwenye relationship ama
Public, yeah, sure. Au haupo katika
Oh.
sipo, kwa sababu nina maana yangu.
relationship. Yeah, ni kweli.
Oh yeah.
Haujafanya chaguo bado.
Yeah, siwezi kusema like nipo ama sipo kwa sababu bado sijaamua kusema kama hivyo.
Na chaguo bado.
Ila endapo nitakapoamua kusema ndio itakuwa hivyo.
Chaguo bado.
Huyu si ndio yule yule. Yule ulikuwa unaniambia kwamba yeye wala mambo haya hafuatilii.
Yule.
Wewe ndio uliniambia. Tamu na tamu uwe tamu na mengi leo umeamua kunyamaza kimya, yaani ukutaka kuuliza kitu. Sasa Tamu muda wote uko unasubiria nini? Sasa ndio muulize muda huu.
Sasa ndio unaongea.
Haya, wewe ongea, wewe muulize. Muulize sasa ile swali.
Hamna, hamna, hamna.
Tamu sikia, Tamu nitazima mic.
Swali hamna, sina swali. Uliza wewe.
Wewe muulize tu.
Mimi sina swali.
Wewe mbea wewe, shembe rafiki yako ushinda kumuuliza kabisa.
Hamna, sina swali.
Uulize tu. Sasa sema unataka kumchachua.
Watu yeye kashakanusha, yeye kashakanusha.
Kwanza akashakanusha.
Kashakanusha.
Ah, sema oh sijui akipita Gaomboi sijui nini. Ulikuwa unasemaga hivyo hivyo.
Hebu malizia.
Hivyo.
Swali kama nimelisahau sahau.
Ah, yeah, she. Wewe ndio uko unaniambia. Na tumwache tukashamaliza.
Akipita Emboy eh?
Ah, hivyo.
Vipi?
Ah, achana naye tu.
Ah.
Ndugu yetu.
Sasa.
Tuseme mambo yake wazi.
Useke mambo wazi.
Wazi, yeah.
Ila akina dada tayari kashatoa tangazo.
Yeah.
Ukiwa na shida, namsikiliza.
Yeah, unamsikiliza. Anakupa msaada kwa sababu
Shida, msaada.
So vibaya.
msaada wake ndio sio mdogo, mkubwa, mkubwa.
Sawa. Hey, mzuri.
So vibaya. Msininukuu vibaya tafadhali. Tamu na Smart, tafadhali msininukuu vibaya.
Ah. Ngoja. Ngoja hebu sikiliza.
Simnukuu vibaya.
Umetoa msaada, unatoa msaada.
Jambazi la Burudani haipo kwa ajili ya, nipo kwa ajili ya labda ya, sio.
Labda nikwambie kitu. Unajua burudani
Hizi
Yeah.
Smart.
burudani zote, kila kitu burudani.
Unajua Smart huyu itakuwa anafahamu vibaya.
Yeah. Yeah, yes.
Burudani si lazima kuwa ni ngoma tu.
Oh yeah.
Yes.
Unaweza mtu kaja kukufuata, anataka mawazo, ile ni burudani pia.
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Yes.
Ametaka kidogo burudani, au sivyo?
Yes. Yes. Yes.
Asante.
Kwa hiyo ni jambazi. Jambazi maanake limekubuhu.
Jambazi.
Jambazi wa burudani.
Asante.
Pa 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 pa.
Jambazi.
Kwangu kwangu kwangu.
Ila kuna watu wako vizuri, washapata akaunti hapo jambazi la burudani. Leo shida unayo babu.
Eh. Eh.
Shida unayo. Ila mechi ya msingi ambacho naweza kuongea, unajua tulikuwa tunaonana tu pale, unaona?
Yeah. Yeah.
Katika maeneo kama yale, sometimes kwa mfano kama hauwezi kusema ukae uzungumze chochote kile, unakuwa uko katika
Oh yeah.
Lakini hapa nina message za wakubwa hapa.
pressure fulani.
Na message za wakubwa.
Ndio unazo.
Acha nipite nazo kabisa.
Pita nazo.
Kuna huyu jamaa anasema chap, mwambie Salimu, Salimu anasema anasema pesa yake.
Anitafute. Nayo.
Anasema pesa yake saluni inanihusu.
Pesa yake saloni.
Yaani pesa yako wewe kwenda saluni jamaa inamuhusu.
Yaani inamuhusu chochote kile.
Nani? Ni nani?
Anajiita Triton, si unamjua Zedon?
Ah, Traitor the Don.
Unamjua?
Oh yeah.
Mshikaji huyu hapa mwingine anajiita
Ina maana amenisponsor kwenye simu. Ameamua kunidhamini.
Kakudhamini huyu jamaa. Alafu huyu hapa anajiita huyu ni Lucky.
Yeah.
Ni rahisi, anasema yupo anasikiliza kipindi, anasema safi sana kwa maneno uliyozungumza, anasema asante.
Yeah. Yeah.
Rais wa muziki wa Zanzibar ZFU.
Huyu ni rais
Yeah.
Wa mziki Zanzibar.
wa muziki wa Zanzibar nyumbani.
Rais.
Kazungumza kitu ambacho yani ulichokuwa nakizungumza na kusikiliza kila kitu.
Yeah.
Anasema safi sana. Alafu kamalizia asante
Yeah.
Kubwa.
kubwa, yani sio kwamba ni ndogo.
Yeah.
Makofi kwa Laki jamani.
Anasema ila kuna watu wako nyuma ya pazia
Ni Lucky wa Promise. Asante sana bro. Yeah.
wamewasahau. Kuna watu wako nyuma pazia tumewasahau dadi.
Yeah.
Sijajua hapo amemaanisha nini, lakini huyu ni bosi wetu au naweza kusema ni ndugu yetu kabisa.
Yeah. Yeah.
Anasema anasema okay, she. Wana maneno makali, unasema moja kwa moja.
Mbona maneno yamekuwa umeongea mwanzo alafu umeshindwa kuyafanya.
Sasa kuna mengine yani kaenda moja kwa moja kule kawagusa vijana wake, yani kwa mambo ambayo
Ni mazito. No. No.
Wasanii wake.
wanayofanya
Yeah.
Sekta yake.
inabidi wajielewe nini wanachokua nakifanya, kwa sababu
Ila The Brain hapo itakuwa kaungwa mkono sana.
kaungwa mkono, kwa sababu si mmoja wapo wa kiungo kile kitakatifu ambacho kinachukua kinafanya ya kwake.
Kitakatifu kiungo.
Sasa hapa Embo anasema hapa Alaki, hebu ngoja bosi wangu nikupigie simu, au sio?
Piga simu
Tumpigie bosi wetu.
Pigie simu. Baya tajiri huyo.
Huyu ni bosi wetu. Acha au bosi piga tu simu.
Huyo tajiri wa muziki. Apige simu.
Ni bosi lake nadhani unasikiliza.
lake apige.
Ukipiga tu simu moja kwa moja kwenye ile namba, hii namba ambayo unatuma SMS itakupa vizuri zaidi, kwa sababu tunakupa wadhifa mkubwa, kwa sababu wewe ni rais kutoka hapa, rais kutoka hapa hapa nyumbani Zanzibar, ni rais wa wasanii, au sio, kutoka nyumbani Zanzibar. So ukipiga simu, yes, bosi kanisikia kwa uzuri zaidi. Huyu hapa amekuja hewani. Hello bosi. Mambo ni fresh sana. Nadhani unaongea moja kwa moja kutoka ndani ya Swaiba FM Radio, tunakusikia wote kwa ujumla hapa ndani.
Bwana, mimi niseme kwamba kwanza safi sana,
Yes. Yes.
Ndio.
lakini siku zote katika kupambana kuna changamoto.
Ndio.
Inatakiwa kwamba wewe watizame tu binadamu, na hasa mtu ukimwona unafanya jambo moja, lakini cha ajabu kwamba nyinyi mnafanya jambo moja mnatofautiana, ambaye mtu hafanyi kitu ambacho unachokifanya wewe, yeye anakasirika.
Sasa. Ndio.
Yeah.
Maanake siku zote uadui unakuja kwa mtu ambaye unafanya jambo moja, na siku zote mtu unafanya jambo moja usitegemee kwamba atakuunga mkono, isipokuwa anaona, anajua anachokifanya ni kizuri, lakini usitegemee kukuunga mkono tukiwa ufanye.
Ndio. Yani kweli. Ndio.
Lakini cha ajabu baadhi ya wasanii ambao hamfanyi jambo moja, wao ni wasanii, nyinyi watangazaji, wameweza kuongea vitu ambavyo si vizuri.
Yani kweli.
Hata mimi kama rais niliwakemea, na ndio maana kuna baadhi wanaanza kuomba radhi, lakini kuna watu wamekaa nje, wako nyuma pazia, siwatambui wasanii, siwatambui kwa ma DJ, siwatambui kwa shughuli yote yenye sanaa, maanake hata sifahamu ambao wao wamekaa nyuma, nadhani wanakuwa ni Mr.
Ndio. Sasa. Ndio. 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 Sasa.
Solomon wanaendesha hivyo vitu, lakini mwisho wake utakwisha huu.
Ndio. Yani kweli. Yani kweli.
Lakini nikiwa kama rais wa wasanii, unajua dhamira ya Diamond kila mtu nadhani alikuwa na mimi nimepata nafasi kukaa naye karibu sana na kuniambia ni mtu wa mwanzo kabla hajafika kwenye matukio, nilikutana naye ofisini na tukazungumza na akaniambia vitu vingi sana, dhamira zake na mambo yake.
Sasa. Ndio. Yani kweli. Sasa. Sasa.
Of course kwamba mimi niseme tu jambo, wapo watu wanafanya mambo yao, watangazaji na wengine sio watangazaji, lakini nasema kwamba mtangazaji anajielewa na anajitambua, atakaa kujitafakari vizuri na kufikiria nini anatakiwa afanye.
Sasa.
Okay.
Asijitambua ataanza kuongea vitu ambavyo havina msingi.
Ndio.
Na kila kugundua baadaye atajua kwamba mimi nimepoteza muda, sikustahili kwamba nifanye vitu kama hivi kwa sasa hivi.
Yani kweli.
Kwa hiyo niseme kwamba ni vizuri endeleeni kufanya kazi ambayo mnahisi kwamba panahitaji kushikwa mkono, tutashika mkono.
Sasa.
Lakini mimi na kuombeeni na wenzangu, tunaombeni mfike mbali.
Ndio.
Tunajua Mondi alichoniambia rais, nataka kuona mtu ambaye nikimuuliza Zanzibar tunahisi kuna nini au nani tutampata, atamwonyesha njia
Ndio. Yani kweli.
kuliko kudanganywa na watu ambao hawajui Zanzibar.
Ni kweli, ni kweli sana.
So niseme kwamba kikubwa niwatakieni kila la heri, sio hili lolote lilotokea, nendeni
Yeah.
Sasa.
nendeni,
Sasa.
Rais huyo.
wala msimuonee, msimtazame mtu usoni.
Mwambie asante sana, miongoni mwa watu ambao nimeona kwenye akaunti yangu akiwemo yeye.
Kikweli kama mziki ungekuwa unatutosheleza sisi, basi tusingefanya shughuli zozote. Hata na mimi ningeachana na serikali nikafanya mziki wangu, lakini kwa sababu mziki bado hujakuwa haujatutosheleza, tunajua umuhimu wa mziki wetu, na ndio maana tunatafuta sehemu pa kushika na kuweka heshima.
Sasa. Yani kweli.
Mimi niseme kweli, kama si kazi zangu na shughuli zangu nisingekuwa na heshima, ningeimba mpaka nikapata maji.
Yani kweli.
Lakini sote wasanii wengi wanajitambua, anahangaika kufanya biashara, mwingine anahangaika kufanya shughuli nyingine. Bwana Spider msanii na anatangaza, Bwana Rico msanii lakini anaendesha studio yake, asingekuwa na haja na studio.
Ndio. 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 Sasa.
Lakini kila mtu ana plani zake na mipango yake, lakini mwisho wa siku kwamba wote tuna plani moja, kuvuka na kuvukisha mziki wetu na kuweka heshima ya bendera yetu ya Zanzibar, kwamba wasanii wapo na tunaweza. Na hilo Diamond alilisema, nadhani mmefika hatua, lakini muulize, mlimwambia rais kwamba nyimbo za Zanzibar unazisikiliza, hebu naomba nisikilize. Kweli aliniambia mimi nasikiliza nazo kwenye gari, nasikiliza ikiwa miongoni yako wewe, video yako nimeiona Mheshimiwa Rais, kwa nini ukileta ukisambaza daa?
Sasa.
Ina maana kwamba ungejituma bado Zanzibar.
Sasa.
Daa Zanzibar dakika 15 kwa ndege, kwa boti dakika 90. Kuna watu wanatoka Kigoma siku ngapi?
Ndio. Masaa.
Siku.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kwamba kujituma.
Siku nzima.
Maneno achane nayo.
Sawa sawa kiongozi.
Hayo maneno achane nayo, yaani kwamba kuna watu mnatakiwa nyinyi radio presenter kama mnawajua na mnawagundua, wasemeni, watajeni, wazungumzeni, wajijue kwamba kumbe sisi tunajulikana kwa nguvu zetu za kuwavunja watu nguvu.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna watu wanajifanya wao ndio huu mziki wanaujua sana, wanajifanya na mipango mengi, lakini mipango yao ni sawa na machozi ya samaki.
Kweli. Hamna kitu.
Rais shikamoo.
Huyu ndio mheshimiwa ambaye anatakiwa
Rais shikamoo.
Kwa hiyo niwapeni kwamba niwapongezeni,
aongoze kabisa.
Rais shikamoo.
Ndio.
hongereni kikubwa, naisheni mashirikiano chama chetu cha wasanii.
Sasa. Ndio.
Au watu walikosea tumewakana, na sisi hatujamsapoti mtu kwa ujinga wake na upumbavu wake.
Asante.
Asante mheshimiwa, shikamoo.
Endeleeni kuwa na imani na umoja wa wasanii wa kizazi kipya Zanzibar, na sisi tuna imani nyinyi.
Ndio. Sasa.
Shikamoo rais.
Mdomo wa chama chetu ni Spider, yule ndo msemaji mkuu, lakini mtendaji mkuu ni King Poza na Abu Ibaya Mtabiri.
Ni kweli. Ndio. Sasa.
Msimamizi mkuu wa shughuli zote za sanaa Zanzibar za muziki wa kizazi kipya ni mimi pamoja na King Abeli na wajumbe wangu.
Yeah. Asante mkuu.
Kwa hiyo ina maana kama hamjasikia wajumbe kusema na
Mfano.
Yeah.
uongozi, basi mjue kwamba hao walioongea ni watu ambao wamejisikia kusema na wamejisikia kusema, nadhani hawakujua madhara yake baadaye. Lakini akiwemo mmoja katibu wa kamati ya habari ambayo Spider nani Chiwile amesema sana, nikamwambia Kamili Chiwile, inawezekana alichokuwa nakifanya hawakijui, lakini mwisho watajua nini tulichokuwa tunakifanya na nini tatizo lake na kosa liko wapi. Mimi nawatakieni
Sasa.
Asante mheshimiwa.
safari njema ndefu, yaani mpaka mnaona sasa hivi hatua imefika, ni mabadiliko, piganeni.
Asante mheshimiwa.
Mimi nashukuru kwamba kupigiwa simu rahisi, sogea hapa radio, ni kazini kwako studio, Diamond nataka kuondoka, lakini nataka kuona na wewe.
Asante sana. Ndio.
Lakini hata leo watu wa Clouds, nini Clouds Plus
Plus.
Yeah.
wametufuata, wametutafuta, nimefanya nao interview, wamenifuata Island pale na tumefanya interview nao.
Ndio.
Ina maana kwamba mwanzo tulikuwa ni watu ambao tunawatafuta, lakini this time wanatutafuta
Sasa hivi wanatutafuta.
No, of course sir.
wao.
Kweli. Kweli.
Ndio maana amekuja Zanzibar kutafuta vipaji, kwamba amekuja kutafuta.
Ndio.
Naangalia ile plus na
Kwa hiyo kila heshima, usifikiri jambo zuri, usifikiri linakuja tu kirahisi, haliji kirahisi.
Sasa.
Na ukiliona jambo zuri umelipata pa hiyo, baadaye litakuletea madhara.
wanasema na mbili. Na rekodi.
Ni kweli.
Lakini ukiona jambo zuri umelipata kwa misukosuko,
Swala hivi rekodi pia inaonyesha inaingia moja na
Ndio.
umekaa juani, umepigwa na jua, umefanya nini, Jua hilo linakuja na linakuja kuondoa ile tatizo sugu na linaweza likadumu na mkafika mbali.
mbili.
Asante sana rais. Asante sana.
Mtelezo ni mbaya sana.
Yaani kweli.
Mtu yote ukimwona anasema mimi nimepata, nimekwenda tu nimepata tu pale. Hata sikupata tabu, ujue, yaani tafakari sana. Lakini mtu ukimsikia kwamba nimehangaika, nimehaso, ndio maana nikafika hapo, basi huyo anakuwa na uchungu na atakubali heshima yake ipotee.
Ni kweli. Nimehaso.
Lakini anayepata rahisi anasema bwana, potelea mbali hapa, sisi nimepata, nitapata mwingine.
Sasa.
Anachukulia kawaida kuliacha.
Asante sana rais.
Asante rais.
Kwa hiyo naambieni kwamba safi sana, safi
Shikamoo.
Asante sana rais.
sana, msivunjike moyo, yaani kwamba endeleeni na moyo huo na tumpongezeni kwamba Rais, Mheshimiwa Rais ambaye ameona hii haja, ndio maana akaweka Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwamba akaona tunafanya mziki ni vijana, wanacheza mipira ni vijana, tuhangaike na naamini tutafika.
Asante sana rais. Sasa. Kweli.
Tupambaneni tu.
Asante sana rais. Okay, moja kwa moja tulikuwa tunazungumza na rais wetu kutoka nyumbani Zanzibar, ni rais wa
ZFU.
mziki. Maana kwa ujumla aliongea na Diamond Platnumz na kuongea kitu ambacho ni kikubwa sana, mimi nimekipenda kwa sababu zamani wasanii kutoka nyumbani Zanzibar au wakubwa kutoka Zanzibar walikuwa wanawatafuta. Umeona, walikuwa wanatafuta hizi media kubwa kutoka hapo bara au Ireland, umeona? Sasa hivi tunatafutwa kama hivi. Rais leo pia amefanya interview kubwa sana na Clouds na kila mmoja ameweza kuwaona, na hata ukiingia katika nadhani ameposti katika I think kwenye Instagram yake, itakuwa ni vizuri zaidi wewe kwamba ukazidi kumfuatilia, ukazidi kujua rais ni yapi na yapi ambayo anataka kuweza kufikisha huu muziki wa Zanzibar, kwa sababu tunaona zamani ilikuwa haipo, lakini sasa tunaona muziki jinsi gani unavyokuwa unakuwa, na sisi tunazidi kufurahi kwa sababu tunaona je, tunapokuwa tunapiga kazi nyingi sana za nyumbani kutoka nyumbani Zanzibar, na ndio maana tunakuwa tunawasihi sana wasanii na maproducer kwa ujumla, mnapokuwa mnatengeneza kazi, tuliza akili yako, fanya kazi nzuri, fanya kazi nzuri, alafu then ilete sisi tuipromote.